Usingizi una faida yake. Kwa hiyo mwanachuoni usingizi wake ni bora zaidi kuliko ibada za mtu mjinga. Leo watu wajinga wanafanya ujinga wao, lakini mwalimu amelala, basi bora mwalimu kuliko ile ibada inaitwa anaendelea kuwa na ujinga wake, anaendelea kufanya ujinga mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na ujinga, atukinge sana. Hatutoacha kuwa labda tusiwe na sehemu ya ujinga, lazima, kwa sababu elimu bado tutasoma mpaka tumalizike, tuondoke katika ulimwengu. Na tukiwa walimu wa hili tutakuwa wajinga kwa hili. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa fawqa dhi kulli ilmi alim, na kwa hakika kwa kila mjuzi basi yuko mjuzi zaidi. Kwa kila anapotokezea mjuzi basi yupo mjuzi zaidi. Sasa twende kwenye kulala. Leo wezi wangapi washawaharibu wenzao kwa kuwachukulia mali zao, kwa kuwaona labda wao wamelala. Lakini je, Mwenyezi Mungu amelala? Na wezi wangapi wanapenda kutumia wakati wa usiku kwa sababu wanajua watu wamelala zaidi kuliko mchana. Mchana baada ya dhuhuri ni suna kulala, lakini leo gurudumu hili tunaloita la maisha magumu, nani atakayelala dhuhuri? Thubutu. Wale makafiri basi huwa wanapata kulala dhuhuri wakati mwingine kuliko sisi tunosema tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya maisha kuwa yenye dhiki, maisha yenye mazonge. Watu sasa hivi hawalali ya dhuhuri, na mtu kama atalala baada ya dhuhuri anaonekana ni ajabu sana. Na hata Mwenyezi Mungu kakataa baada ya dhuhuri mtu usimfate nyumbani kwake, labda uwe na dharura ya kweli kweli. Baada ya swala ya dhuhuri usipendelee kuwafata watu majumbani mwao, si kwa sababu unadoea kula tu. Watu wakati mwingine wengine wakishamaliza kula wanapumzika raha, lakini wewe na mie tusotosheka na ulimwengu, hujui hata time ya kupumzika, kwa sababu ukipumzika adhuhuri basi usiku utapata qiyamu laili, qiyamu laili, kisimamo cha usiku. Waalamu anna sharafa almumin qiyamu laili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tambueni, jueni kwamba utukufu wa muumini uko katika kisimamo cha usiku. Sasa mchana hulali ukapumzisha, je, usiku utaamka? Tukiulizana wangapi wanawahi swala tu ya alfajiri, mchezo. Ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna athqala salati ala almunafiqina salati al-ishai wa salatu al-fajr, swala ilokuwa nzito kabisa kwa wanafiki, swala ya isha na salati al-fajiri, na swala ya alfajiri. Hii ngumu sana kwa wao wanafiki. Wengi wao wanaswali mchana, lakini salati alfajiri atamalizwa na muadhini atasema maneno mpaka anamaliza, japo kama mengine hayamo. Godoro linakulani swala, sijui tandiko swala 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 swala, amkeni ye, amkeni, mnalaniwa ye. Sawa? Hali kama hiyo anamaliza maneno yote. Kumbe ilikuwa adhana imeshatosha kuwashitua tu kwamba kuswali tayari, lakini tena na maneno ya vikorombozo, la amkeni nye. Hata ukipiga kelele mnafiki kwake yeye jambo zito hili. Haji mnafiki kwa hili. Swala hii inampa shida sana. Na kama utawahi swalati alfajiri kwa muda wa siku 40 tu, we kigogo, we mwanamme bwana, Mchezo nini wewe? Mtu analala mpaka anajipiga na vikuta, haumtoshi usingizi, mpaka anatoka denda na yeye.